Welcome to, wow, okay. Hello and hi, welcome to Ivy's Update. And before I start this video, I want to thank you all. Thank you guys for your help, your support, for you mwenye ame subscribe to this channel, mwenye ame comment. I've seen all your comment, I've read it all, negative, good, zote nimezisoma. And you know what, you have the right to speak out. Uko na right ya kuandika chenye unataka kuandika, uko na right ya kucomment chenye unataka kucomment, and siko hapo kuambia usicomment ama usi nini, just do you. And thank you guys for everything. For those nimesoma comments za watu wenye wameni advise to seek counseling, and guess what, I've done it. I've put that advice to action, and I'm talking to some, not someone, it's a group of people kwenye tuko where we are expressing ourselves and finding help. I tried this person mwenye nilipewa contact yake, but that person was a bit expensive for me, so siku handle one-on-one thing. The thing that nafanya is online session or online classes hizo, because one-on-one for me it's a bit expensive and I couldn't afford it. He was expensive to me. So kitu yenye nafanya, tuko a group of people where we are talking about ourselves, and I want to talk about, okay, this video is about me and maybe someone else mwenye anaenda the thing that mi napitia and kitu yenye maybe mtu ashapitia. There is this thing that is called depression, anxiety, and hizi ni vitu zenye ziko, vitu zenye zina happen. And depression si lazima ukuwe ni kitu kubwa imekufanyikia ndio ukuwe you end up to depression. Depression inaanza na kitu kadogo tu, a tiny thing can make you be depressed. Kakitu tu kadogo kanaweza kufanyikia stress, kakitu tu kadogo tu, si lazima ikuwe a major thing ndio ukuwe depressed. Si lazima ikuwe like you have lost something or someone or a property or friendship. Vitu kama hizo, si lazima ikuwe ni kitu kubwa kama hiyo. Kitu kidogo tu, hata mtu akikutusi inaweza kufanya ukuwe depressed. And kitu yenye nimekuwa nikipitia, it's not something simple or easy. And from the word, okay, sijui niiputaje, but let me speak out. Lacha nijiongelee mimi. I will ask this question to you guys. Mtu wewe mwenye uko hapo, wewe mwenye unasikiza, wewe mwenye una watch. How many people wame end up to depression? Unajua ama wenye ujui, maybe a celeb, maybe mtu ujui, maybe from your village. Ni watu wangapi umesikia amekuwa depressed? And what you guys do, you quick to judge. Mnakuanga so quick to judge, mnasema, "Ah, huyu mtu anatafuta sympathy. Ah, vitu tumezoea." But you don't know that something that you guys don't know, that depression can kill. It can, yes, it can. Ni kitu yenye ni tumefanya, imefanywa research, ni kitu yenye uko pia wewe chukua simu yako, go through, fanya research yako. Over 500 people wanakuanga into depression. Napendanga kuwa na kitu kwa mkono. Okay, over where was I? Over 500 people end up to 500 millions of people end up into depression and anxiety. And we did our research and tukaona 8 million people on earth wanakufanga due to depression. Unapata mtu amecommit suicide, mtu amejinyonga, mtu amekunywa madawa. Na sikuwa nataka a point Yenye mi nitafika nione like I'm taking my own life or I'm doing something crazy. Okay, unapatanga mtu uko kwa kijiji or your own zone, unapata mtu ameanza kutake drugs. Si ati huyo mtu anataka drugs ama anafanya hivyo juu ya peer pressure or unaweza sema nini, trend. But huyo mtu jiulize, huyo mtu amekuwa tu poa, hujaimuona akikunywa, akitake drugs or akikunywa pombe, hujaimuona. But one day umesikia stories za huyo msee, huyo msee ana take drugs, huyo msee anakunywa pombe, huyo msee anafanya vitu zenye ni weird. Then hapa wewe unaweza kusema umeanza kuingia kwa comment, umeanza kuingia kwa DM, umeanza kusengenya huyo mtu vitu zenye anafanya, but wewe hujui kitu yenye huyo mtu anapitia. Instead uchukue huyo mtu umsikize, umsikize, ujue ni nini, umuulize, by the way, what's going on, why are you doing this thing? The more huyo mtu ukiuliza huyo mtu akwambie nini inaendelea, ndio utajua huyo mtu amekuwa depressed. But kitu yenye sisi Kenyans tunafanyanga, tuna judge. Tuna judge mtu, tunatusi mtu, huyo mtu anasoma hizo comment, hizo comment zinaweza end up to something else, zinaweza end up to mtu kunywa dawa, zinaweza end up mtu kujiua, kujinyonga, kufanya vitu zenye ziko hata zijulikani. Then the same people wenye walikuwa na criticize huyo mtu, the same people walikuwa wanafanya hizo vitu, the same people wenye walikuwa wanatusi huyo mtu, ndio the same people watakuwa the first people kupost kusema rest in peace, kuchukua picha ya mtu kusema rest in peace, oh, gone too soon. Why are you doing that? By the Kenyans, hiyo ni kitu yenye by the nimeona. It's something yenye nimeona that if something bad imehappen hiyo msee, na hatukumsikiza but tulimjudge, hatukusikiza huyo msee, tulimjudge. Then kitu mbaya kimfanyikia unasema, oh God, I wish we knew you have gone sijui too soon. Hizo vitu ni vitu zenye tunge avoid, na si lazima ati the whole community tuanze kuambia kusaidia huyo mtu. Only one person, mtu mmoja tu asikize story ya huyo mtu. Okay, it's on, mtu mmoja tu, si lazima the whole zone or the whole gang ikuje isikize huyo mtu ama iongee na huyo mtu wamwombe. Okay, of course si lazima uongee na kila mtu, but we only need one person, mtu mmoja tu wa kusikiza. Hatutaki the whole world or the whole universe itusikize. No, only one person, mtu mmoja tu atusikize. Na tuko wengi, by the way, tuko wengi, tuko wengi. And you know guys that depression inaweza hadi leta nini, mental health. Ni watu wangapi wako nini Mathare? Ni watu wangapi nini mental health yao iko poa? Ni watu wengi sana, wengi sana. But hatujiulizi before, hatujiulizi the reason yenyewe mtu amefika hapo. All we do is we judge. All we do is ni kutusi huyo mtu. Unasema, cheki yule mwenda wazimu. Ama umesikia fulani fulani amepelekwa Mathare, umesikia fulani fulani amechizi, umesikia fulani fulani ako hosi juu ya kitu. Instead ya kusema umesikia fulani fulani, enda kwa huyo mtu, msikize, umuulize by the way nini inaendelea. Huo mtu akiongea ana heal. Mtu akiongea huwa ana heal. Na si kila mtu anaweza pata interviews. Si kila mtu anaweza hostiwa na the YouTubers or TV or the radios. Si kila mtu. Wewe unaweza kuwa na beshte yako hapo, maybe ana go through ka kitu tu kadogo, kasikiza, hata kama ni kaujinga, wewe tu sikiza tu. Ukisikiza huyo mtu ata feel like after kuongea ata feel like wow, at least kuna mtu amenisikiza. Si lazima hata usikize, unaweza pretend that unasikiza, but huyo mtu akiona kuna mtu alikuwa hapo na amesikiza, ata feel like ame make a step, one step, ata feel like wow, nimeanza. And you know what? I think nilikuwa class, kuna vitu tumefundishwa, kuna vitu tumeongea. Actually niko na pen na niko na kitabu, so kuna vitu tumeongea after doing research. And depression inawezanga na sadness, concentration, Hopeless. Aha. Ukianza kuona mtu akona ukianza, okay, if you want to know that unaingia kwa depression, like me, let me talk about myself. Nilijua naingia kwa depression nikifika time yenye najipata silali, and asubuhi ikiamka niko sawa, sina usingizi the whole day, niko sawa. Okay, nilikuwa na watch movie till now, but naendelea tu najipata nalala mapema, na watch movie until saa 9 ya usiku na sina usingizi. Nimeanza kuwatch movie from saa 5 ama saa 4 hadi saa 9 usiku, sina usingizi. And that's one sign of depression, lack of sleep or having excess sleep. Okay, one of the thing yenye mi nilijua niko nina end up to depression is lack of sleep. Nilikuwa najipata nalala hadi saa 9 usiku watching movie, na watch movie hadi saa 9 usiku, na hiyo saa 9 hadi nikilala, si ati niko na usingizi. Sina usingizi, nalala because that kila mtu amelala, mi sijalala. So naona like wacha nilale. Nikienda kulala thoughts zinakuja, naanza kufikiria vitu. Hata nilikuwa najipata usingizi imekuja na sijui, najipata asubuhi, najipata nimeamka. Siwezi kuambia nilalaje, siwezi kuambia before nilale what kenye nitakumbuka ni before nilale was watching hii movie, before nilale kuna thoughts nilikuwa nafikiria, but najipata naamka like nimelala 9, not 9, nimelala 3 na by 7 niko on na sina usingizi, siko sleepy. Naanza kufanya vitu zingine, naanza kufanya vitu zangu. And before hata ni watch hiyo movie, nilikuwa na take pills, sleeping pills, ndio at least nipate usingizi. Ilifika at a point wenye nilikuwa naendea sleeping pill kwa chemist, hadi huyo msee akaniambia, "No, sitakuuzia zingine because zitakuletea side effects, zitakuja kukufanyia mental nini damage, disorder." Nilikuwa na take sleeping pills ndio nilale nipate usingizi, but zilifika at a point yenye hazikuwa zinanisaidia mimi mwenyewe, hazikuwa zinanisaidia. So the only thing yenye ilikuwa inanisaidia ni to keep my mind busy, ndio nisifikirie sana. Nilikuwa na watch movie. Yes, na watch hadi saa hizi, but si watch excess yenye nilikuwa na watch. Saa hizi na watch like maybe naweza watch like 2 episodes, nalala, napata usingizi. Like now napata normal usingizi tu, najipata nimelala, najipata naamuka poa, najipata mind yangu iko fresh juu simply nimepata watu wa kuongea nao, nimepata watu wenye tuna go through the same thing. Wow, nimeongea. Nimeongea sana. For the first time nimeongea. Okay, nimeongea na nyinyi. Yes, nimekuwa nikiongea na that group. For the first day sikuwa naongea. Nilikuwa nimenyamaza, nilikuwa nalia, nilikuwa nasikiza wasee vitu venye wanasema. But nikasema, one person aliniambia, "Ivy, you have a platform. So speak it out. Good for you, you have a platform to speak it out. Sisi hatuna place ya kuenda." So nikaona, wow, I must take advantage of this thing. I must take advantage of my channel. If kama siwezi pata usaidizi from others people, nitapata usaidizi from you. Najua unanisikiza na utanisikiza tu, whether you like it or not, najua utanisikiza. Sorry to say that. And in my session kuna kitu sikuwa nimefika at that point, but one of, okay, they are like friends to me, they are like friends to me. One of the person, sitaki kusema ni, I don't want to mention the gender. One of the person alisema, "Dying is easy, living is hard." Na ni ukweli. Dying Is easy. Living is harder. So watu wenye commit suicide wanaonanga maisha imekuwa ngumu, so I better die. Watu wenye uchukua take drugs wanaonanga instead of living a normal life, let me be high all the time. Instead of kuwa sober and having thoughts, let me get drunk. Acha ni take drugs instead of being sober. Hizo ni vitu zenye so many people, majority of us, kama nimekwambia worldwide ni over 500 millions of people wako na depression, anxiety, mental disorder, and 8 million people in a year wanajiua, wanakufa juu ya depression, anxiety, hizo mental health. So why don't we take this chance of kusikiza, kutusikiza, acha niseme kuwasikiza, kutusikiza sisi na ujinga yetu, tusikize tu. Ukitusikia tu tutafeel like tuko poa, tutafeel tuko poa. Acha niwaambie, depression is like struggling to live in a body where your mind inataka kukufa. Ni kitu weird, ni kitu mbaya. And I thank God that sikuwa nimefika at a point where ninge regret. At least nimepata help mapema and quick. So me, what I will urge you guys is stop judging. Acha kujudge. Acha kujudge msee. Acha kutusi msee. But if you think that is the right thing for you to do, do it somewhere else. Don't do to, usifanye kwa place, kwa situation yenye msee anataka help. Fanya kwa place ingine. Usitusi place, usitusi mtu ukiona mtu akilia, usitusi mtu. Don't. That's bad. By the way, nimesoma hizo, nimesoma comment. Ilifika hata at a point yenye nilisoma comment to the Eastern TV. I even told one of them that to kama anaweza nisaidia to put off the comment. And yeah, alinisaidia, and the comments ali put off the comment because I couldn't handle it. Singe take those comments. As in, mnatusi mtu and yet you don't know the person, you don't know the whole thing. But we umeenda hapo ume comment tu, umetusi mtu. Ujui, you don't know the whole truth. For instance, story yetu na Samaritan, it's only me and Samaritan know the truth. You as a third party, the only thing unaweza fanya ni kusikiza, but not kunitusi. Unanitusi na ujui kitu jamii inaendelea, but uko hapo tu unanitusi immature. How mature are you? Wewe mwenye uko hapo, how mature are you? And you know what, in this world we are not perfect. Nobody is perfect. So stop judging. And if kama unataka kujudge people, why don't you apply, why don't you, why, acha tu, acha niache kusema. But let me end this video by saying that before judging someone, listen. Listen to them. And before judging to someone, think. Think, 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 think. Think before you say something. Fikiria chenye unasema. Hiyo kitu inaweza kurudia. Unaweza jipata in the same situation like I. Unaweza jipata in the same situation like that person. And utafeel aje ukipitia the same thing kama huyo mtu? Utafeel aje ukitusiwa?
Utafeel aje ukijudgiwa wewe mwenyewe? So sina mingi ya kusema. Thank you for everything. Thank you for listening to me with my things, I'll continue saying ujinga yangu. Yeah, and subscribe. Until next time. And before nimalize, I want to take this chance to, if you're there, if you're here and you feel like you're ending up to depression, or you're into depression, or uko na anxiety or mental disorder, I'm here. DM me, text me. If you want my number, I'll give you my number. If you want to talk to me, ni sawa. If you want to join our group, I will hook up you. Is it hook up? I will nitaku invite. I will add you to that group where we speak it all. We speak our mind and we express ourselves without being judged, and we get help through it. So until next time, guys, I love you.